Somo letu lina kichwa kinachosema marafiki hawaogopi kugusa pindo. Marafiki hawaogopi kugusa pindo. Jana na juzi tumekuwa tukiwa na hubiri ambalo ni kama mtiririko. Actually tangia siku ya Jumatatu nimekuwa ninaunganisha hubiri moja baada ya jingine. Juzi tulizungumza kuhusu Mungu mwenye marafiki wabaya, lakini jana tukasema ya kwamba kile ambacho kinawafanya wengi wasiweze kuja kwa Mungu huyu anayehitaji marafiki wabaya ni kwa sababu wanataka wajikamilishe kwanza, wanataka wajikarabati kwanza, wanataka wafanye vitu fulani kwanza. Na tukasema jana ukarabati ni kazi ya Mungu mwenyewe, yeye anataka uje jinsi ulivyo. Lakini leo tena napiga hatua mbele na nasema Mungu, hawa marafiki wake hawaogopi kugusa pindo. Hawa marafiki ambao Mungu anawataka, hawa marafiki ambao Mungu ana haja sana nao, hawaogopi kugusa pindo. Kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 20, tutaenda hadi mstari wake wa 22. Mathayo 9 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Twende mtumishi wa Mungu, Biblia inasemaje?
Inasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akauguza upindo wa vazi lake.
Inasema, natazama sawa, Sawa, kwa maana
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikiguza tu upindo wa vazi lake nitapona.
sawa, Endelea.
Yesu akageuka, akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu,
Sawa, Jipe moyo mkuu, binti yangu, Imani yako imekuponya.
binti yangu, imani yako imekuponya.
Maliza fungu.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Amina. Bwana na alibariki neno lake.
Amina.
Huyu mwanamke kisa chake sio kigeni sana kwetu. Actually, waandishi wa vitabu vya Injili katika Biblia wamepeana maelezo tofauti wanapozungumza kuhusu huyu mwanamke. Kwa mfano, Marko akimzungumzia anasema huyu mwanamke alitaka kuyagusa mavazi ya Yesu Kristo. Tena anaongeza vipengele vingine muhimu katika kisa chake. Anasema namna alikuwa ametabika, ameenda kwa tabibu mmoja hadi mwingine na kupata uponyaji. Lakini kisa hiki cha Mathayo kama anavyokirekodi kitakuwa cha muhimu kwetu jioni hii, kwa sababu Mathayo hazungumzi tu ya kwamba mwanamke aligusa mavazi ya Yesu Kristo. Mathayo yeye anasema huyu mwanamke alikuwa na hitaji la kugusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Kabla sijafikia sehemu ya pindo, niruhusu nikwambie ya kwamba hatua hii ambayo mwanamke aliichukua ili kwamba aguse pindo la vazi la Yesu Kristo ilikuwa ni hatua hatari sana. Kizungu anasema a risk step. Hatua hatari sana. Kwa nini? Kumbuka mazingara ambayo mwanamke huyu anapatikana ni mazingara ya Wayahudi, na Wayahudi wamerithishwa sheria za Musa ambazo Mungu alimpatia ziwaongoze Waisraeli. Na miongoni mwa sheria nyingi ambazo Mungu alimpatia Musa na akaziandika kwenye kitabu, na chagua maneno yangu kwa kusudi uyasikilize kwa makini kabisa. Sheria hizi ambazo Mungu alimwongoza Musa na akaziandika katika kitabu, mojawapo ilikuwa inaweka makataa ya mwanamke aliye na hali kama hii kuchangamana na watu wengine. Mwanamke ambaye ana uchafu kama huu, mwanamke ambaye damu zinamtoka, kulikuwa na makataa, prohibitions, ili kwamba asiweze kuchangamana na watu wengine, na alihatarisha maisha yake kwa kuchangamana na watu, wacha hata kuwagusa. Kwa hiyo mwanamke huyu anapogundua ya kwamba ana hitaji la uponyaji, Anakwepa makataa hayo na anasema nitatafuta uponyaji wangu liwe na liwalo, nitatafuta uponyaji wangu, kitu kifanyike kisifanyike, nitatafuta uponyaji wangu. Na Biblia inasema kwamba anajipenyeza katikati ya umati. Na by the way, wakati huu umati huu unaandamana na Yesu Kristo. Yesu anaenda kwa Yairo, anasikia kwamba kuna shida kwa Yairo. Kwa hivyo Yesu ameandamana, umati umesongamana, wanaelekea kwa Yairo. Huyu mwanamke akasema this is my opportunity, ili kwamba niweze kuteka, niguse pindo la vazi la Yesu Kristo nami nipate kuponya. Unajua, utashangaa katika Biblia watu waliponywa kwa njia tofauti sana. Mwingine aliambiwa, Yesu katema mate chini, kachanganya udongo, kampaka uso, kamwambia nenda uoge. Mwingine akaambiwa tu, kaguswa na akaona. Mwingine akafanyiwa tofauti. The bottom line ni kwamba wote walikuwa wanapaswa kupona. Samahani, haijalishi ni mazingara gani ambayo Yesu anataka kuokolea, cha muhimu ni kwamba yule anayepaswa kuokolewa ni awe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda akakuokolea hapa Mbuyuni, huenda kukuokolea sehemu nyingine, lakini cha muhimu ni kwamba Yesu aione imani kwako. Nirejee katika somo. Mwanamke akasema, mimi haja yangu ni kugusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Unajua pindo inatoka katika neno lile la kupinda, kupinda. Yaani katika nguo zetu, nafikiri wanawake yao itaeleka vizuri, manake Wayahudi zama zile walikuwa wanavaa majoho, robes, yani majoho. Kule chini kwa nguo yako kuna mahali ambapo kumepindwa, pale chini kabisa kuna mahali ambapo kumefanyiwa, sijui ndio hemming ama hemming ya suruali za wanaume peke yake, lakini nafikiri labda ni hiyo. Kuna pindo hapo chini imewekwa. Sasa huyu mwanamke hakuwa na haja kumkumbatia Yesu Kristo, hakuwa na haja, sikiliza, ya kuata Yesu aseme neno. Hapana, alijua uweza wa Yesu Kristo unatosha kiasi cha kwamba nikiweza kugusa pindo tu, ile imani niliyonayo itanipatia uponyaji. Lakini swali ni, kulikuwa na siri gani katika pindo? That's the question. Kulikuwa na siri gani katika pindo? Ni kipi haswa ambacho huyu mwanamke alikuwa anadhihirisha? Je, ilikuwa ni kugusa tu ama what exactly? Ni kwa nini Biblia inanakili somo hili ili kwamba tuweze kuipata? Kumbuka nimekwambia mazingira haya ni ya Wayahudi, usisahau. Hawa ni Wayahudi wameondoka na sheria ambazo Mungu alikuwa amempatia Musa. Sasa sikiliza kipi kilikuwa katika pindo. Hesabu 15 soma 37 twende hadi mstari wa 40, hapo tutatia kituo. Hesabu 15 37 twende mpaka 40. Kipi kilikuwa katika pindo? Kumbuka somo letu linasema marafiki hawaogopi kugusa pindo. Soma twende.
Nasema kisha Bwana akasema na Musa
Inasema Bwana akasema na Musa.
na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika nja za nguo zao
Sawa, soma kabisa. Mungu anawaambia Wayahudi kuna maagizo anawapatia ya kwamba wanapotengeneza nguo zao wajifanyie vishada katika ncha. Yaani hilo neno ncha ni sawasawa na pindo. Watengeneze vishada katika ncha ya nguo zao. Sawa, twende.
katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila nja nyuzi za rangi ya samawi,
Teremka kabisa. Tena ya kwamba Tena hicho kishada ambacho natengeneza wahakikishe ni cha rangi ya samawi, yani blue. Tengeneza nguo katika ncha kuwe na kishada, lakini hicho kishada kiwe rangi ya samawi. Kama tuko pamoja mpaka hapo, nirushie mkono wako hewani. Mungu akubariki. Sawa, teremka twende.
nacho kitakuwa kwenu ni kishada,
Nacho kitakuwa kwenyu ni kishada.
ili mpate kukiangalia,
Sikiliza hapa kwa makini. Kwa nini Mungu alitaka kuwe na kishada cha rangi ya samawi kwenye pindo ya mavazi ya Wayahudi, ama ukipenda kwenye ncha ya mavazi ya Wayahudi? Nacho kitakuwa ni nini? Twende.
ili mpate kukiangalia
Ili mpate Angalia,
Na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana
na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya, tena kwamba
na kuyafanya, tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe.
Tulia hapo, Mungu akubariki. Anaambia kile kisada cha rangi ya samawi nimekiweka hapo ili kila mara mnapokiona kiwakumbushe maagizo ya Bwana, kiwakumbushe sheria ya Mungu, kiwakumbushe maagizo ya Mwenyezi Mungu na myafanye. Kumbe kile kisada katika ncha cha rangi ya samawi, kila mara walipokuwa wanakiona kinawakumbusha maagizo ya Mwenyezi Mungu, kinawakumbusha sheria za Mwenyezi Mungu, kinawakumbusha matakwa ya Mwenyezi Mungu, na wanapoona wanakumbuka kwamba Mungu ana maagizo yake anayotaka tuyafanye. Kwa hiyo huyu mwanamke anapokuja kugusa pindo la vazi la Yesu Kristo, nisikie kwa makini sasa. Licha ya hatari ambayo ilikuwepo, licha ya makataa ya kutochangamana na watu, huyu mwanamke anapokuja kugusa pindo la vazi la Yesu Kristo, jambo la kwanza anakiri ya kwamba Yesu ana uweza wa kuniokoa, lakini pia anakubali ya kwamba utaniokoa, na ukishaniokoa mimi niko tayari kufanya kama wewe utakavyo. Sawa, uko na uwezo wa kuniokoa, sawa, najua nguvu yako haipungui, ndio maana nakuja kugusa ncha ile ambayo ilikuwa imewekwa rangi ya samawi, inaigusa hapo chini, ili kwamba nidhihirishe kwamba ninajua unaweza kuniokoa, lakini pia kwa sababu una nguvu ya kuniokoa mimi, kwa uweza huu ambao umeniokoa nao, niko tayari kuyafuata maagizo yako. Sikiliza, marafiki wa Yesu Kristo hawaogopi kuwa tayari kufuata maagizo yake. Marafiki wa Yesu Kristo, wale ambao amewakomboa, wale ambao amewanunua, wale ambao amewakarabati, hawaogopi kufuata maagizo yake. Kwa hiyo unapokuja kwa Yesu jinsi ulivyo, kuwa tayari Yesu akubadili kama atakavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kwa Yesu jinsi ulivyo, narejelea na msisitizo, kuwa tayari Yesu akubadili uwe kama atakavyo yeye. Kwa hivyo kama wewe ni rafiki ya Yesu Kristo kweli, hautakuwa na wasiwasi wa kufuata maagizo ambayo Yesu Kristo mwenyewe anayapeana. Na ndiyo maana Waefeso sura ya pili, nilikumbuka nikiondoka hapa, mara nyingi niko na mazoea nikitoka katika mimbari mimi hutafakari lile swala ambalo nilihubiri. Nikagundua nilisema tutasoma fungu fulani na hatukulisoma jana. Kumbe Mungu aliliweka akiba kwa sababu ya siku hii ya leo. Waefeso 2:8. Nilisema tutasoma 8 jana na hatukusoma. 8 twende mpaka 10. Nataka usikilize kipengele cha maana hapa, manake nakupeleka katika mchakato mzima wa ukombozi ili kwamba upate kuelewa Mungu anataka nini kwako haswa. Twende mtu wa Mungu, inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, sawa,
ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo,
wala si kwa matendo,
mtu awaye yote asije akajisifu.
Mtu awaye yote asije akajisifu. Tulia hapo kidogo. Biblia inasema kwamba ukombozi wetu ni kwa neema, sio kwa matendo. Ni kipawa, ni zawadi ambayo Mungu anatupatia. Kwa hivyo yoyote anayekuja kwa Yesu Kristo anavutiwa na uweza wa Yesu Kristo, anavutiwa na msamaha wa Yesu Kristo, anavutiwa na rehema ya Yesu Kristo. Hiyo ni neema. Kwa hivyo tunaokolewa kwa neema. Aya, teremka chini, Biblia inasemaje? Twende sasa.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Wala teremka kabisa. Sawa, twende.
Maana tu kazi yake.
Sasa sikiliza, japo tumeokolewa kwa neema, sikiliza, Tumeokolewa kwa neema, sawa, sio kwa matendo, sawa. Uwezo wa Mungu umedhihirika. Mstari wa 10 nasema sisi tu kazi ya mikono yake. Endelea kusoma.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu
Tuliumbwa katika Kristo Yesu
tutende matendo mema
tutende matendo mema. Maliza fungu kabisa.
ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Mungu akubariki. Sikiliza, tumeokolewa kwa neema, sawa, lakini sisi wokovu ule ambao ni wa neema tukisha ukubali, kumbuka sisi tunakuwa kazi ya mikono yake. Na kitu anachokifanya, anataka tuzae matunda mema, kwa sababu tumekubali ukombozi. Uwezo wake mkuu umedhihirika kwetu, ametuvuta na msamaha na upendo wake. Sasa tu kazi ya mikono yake. Sikiliza, imani, acha nigeuze. Matendo bila imani ni fujo, ni sarakasi, ni upuzi. Matendo bila imani ni fujo, ni sarakasi, ni upuzi. Lakini imani bila matendo, Biblia inasema ni bure. Sasa vitu vipo viwili hapa. Yesu amekuita, anataka akufanye mtoto wake, amekukomboa, umekubali mwaliko wa ukombozi, amekuokoa kwa neema yake. Kumbuka nimesema neema ni msamaha wa Mungu, neema ni rehema ya Mwenyezi Mungu, neema ni uweza wa Mwenyezi Mungu. Sasa kupitia uweza wake amekukomboa, kupitia rehema yake amekukomboa, umefanyika mtoto wake. Sasa anasema wewe ni kazi ya mikono yangu, lazima sasa uenende katika kuzaa matunda mema. Lazima sasa uwe na maisha ambayo ni tofauti, kwa sababu umenikubali niwe Bwana, niwe Mwokozi wa maisha yako. Lazima uishi tofauti kabisa. Sasa injili ambazo zinahubiriwa mara nyingi zinainua neema na kuondoa sehemu ya sisi kuhakikisha tumejiachilia mikononi mwa Yesu kutukarabati. Na hiyo ni injili nusu ambayo haikamiliki jinsi inapaswa kufikia hatima yake, kwa sababu Mungu anataka uje jinsi ulivyo, lakini ukifika mruhusu akukarabati. Ndio maana leo tunasema kwamba marafiki hawataogopa kugusa pindo. Yaani maana yake marafiki ambao Mungu amewaita, amewaokoa, hawatakuwa na wasiwasi wa kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Jamani, kama mnaelewa nisikie mkisema amina. Kwa hivyo kama Yesu amekuokoa, kama Yesu amekuita, kama Yesu amekuvuta na upendo wake, hautakuwa na wasiwasi wa kuishi maisha ya utiifu kwa maagizo yake, kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu sio kifuniko cha kuficha dhambi. Neema ya Mwenyezi Mungu sio kifuniko cha kupuuzia dhambi. Neema ya Mwenyezi Mungu sio kifuniko cha kuasimu kana kwamba hakuna dhambi. Hapana. Neema ya Mwenyezi Mungu ni uweza wa Mungu unaokutoa katika dhambi, unaokutoa katika ufalme wa giza, unaokutoa katika kuangamia na unakuingiza katika ufalme wa kuishi maisha ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu neema kubwa ya ajabu, usidhani ya kwamba itakuwepo tu hapo kisha hakuna matunda yanayoonekana kwa maisha ya yule ambaye amepatiwa neema. Ndio maana Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 Paulo anauliza maswali ya maana sana na anajibu. Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 Paulo anauliza maswali kisha anajibu. Teremka twende, mtu wa Mungu. Inasema,
Tuseme nini basi?
tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tulia, asante, tulia tu hapo.
Hasha!
Anauliza kwa sababu tumeokolewa kwa neema, ukombozi ni bure. Yesu amesema tuje jinsi tulivyo. Je, tudumu katika dhambi ili neema iongezeke? Alafu anajibu anasema hasha. Endelea kusoma, yani hapana. Twende.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena Yesu Kristo, ni kana kwamba unahama himaya moja ambayo ulikuwepo, unaanza maisha mapya, umeifia dhambi, unaanza kuishi maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Haitajiki tena uanze kuidharau neema ya Mungu ambayo amekupatia. Teremka twende.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Sawa. Sawa.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Basi sawa. Sawa. Aha. Maliza kabisa. Vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Aliyekombolewa atafanana na mkombozi.
Amen.
Yeyote aliyekombolewa anahitajika kufanana na mkombozi. Nasikiliza, huyo mkombozi aliyekukomboa, huyo mkombozi aliyekuita, huyo mkombozi aliyekuvuta, anasema hivi, anaweza kukulinda usijikwae. He is able to keep you from falling. Yuda 1:24 ndipo mahali nimesomea, ukipenda kuna akili. He is able, anaweza kukulinda, hakuiti tu, lakini pia anakutunza, anakuhifadhi, anakupatia uwezo wa kuishi sawia na maagizo yake. Sasa ndio maana utatambua Mungu alipowaita Waisraeli kutoka Misri, Mungu alipowatoa kutoka Misri, walipofika mlima Sinai, kabla Mungu hajataja amri zake 10, kuna aya nafikiri tatu za kwanza kama sijakosea, Mungu anajitambulisha kwao kama mkombozi kwanza. Yaani kabla Mungu hajatambulisha amri zake 10, Mungu anajitambulisha kwao kama mkombozi kwanza. Kutoka 20 mstari wa kwanza, teremka twende. Kutoka 20 mstari wa kwanza nenda mpaka wa tatu nadhani, kisha hayo mengine nitayaelezea. Biblia inasemaje kwa hapo chini? Kisha
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Tulia, Mungu akubariki. Kumbe walikuwa fike mbili peke yake. Biblia inasema kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anajidhihirisha kwanza kama mkombozi. Nisikiliza kwa makini, msikilizaji wangu mpendwa. Mungu amekuondoa katika vifungo tofauti. Mungu amekukomboa katika sehemu ambayo shetani alikuwa amekufunga. Mungu alikuondoa katika himaya ya giza ambayo ulikuwa huna tumaini, hauoni mbele, hauoni nyuma. Mungu anakukumbusha kwamba nilikuondoa mahali, nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu, wewe ni mtoto wangu. Mungu anajipendekeza kwanza kama mkombozi, akukumbushe ya kwamba wewe ni rafiki sawa, umekuja jinsi ulivyo sawa, neema yangu imekuvutia sawa, lakini sikiliza, kwa sababu nimekukomboa, jambo la kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa sababu nimekukomboa, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usiviinamie, usivisujudie, manake mimi Mungu nina wivu. Kwa nini uabudu vitu ambavyo havikukukomboa? Kwa nini uruhusu utawale na vitu ambavyo havinaweza kukukomboa? Usivisujudie, usiviinamie. Anakwambia kwa sababu nilikukomboa, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usitaje, maanake nimekukomboa. Kwa sababu nimekukomboa, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Nimekukomboa, itunze Sabato. Kwa sababu nimekukomboa, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani, kwa sababu nimekukomboa. Kwa hivyo rafiki yeyote wa Mungu hataogopa kufuata hayo maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye ni rafiki ya Mwenyezi Mungu hataogopa kufuata hayo maagizo. Sheria za Mungu zimependekezwa kwa wanadamu kuwa ni mzigo, zimependekezwa kwa wanadamu kwamba hazipo, zimependekezwa kwa wanadamu kwamba Yote msalabani. Sikia, yeyote aliyekombolewa, dhihirisho la ukombozi wake kwa Mungu ni utiifu wake kwa sheria zake.
Amen.
Ndio maana utatambua Biblia ikizungumza kuhusu swala hili, kitabu cha Yohana Injili 14:15, Biblia inasema hivi. Yohana 14:15, Biblia inasema hivi, twende mki Yohana 14:15. Nataka usikilize fungu hilo Yesu anavyotamka hapo ndani. Anasemaje? Twende.
Mkinipenda
Mkinipenda
mtazishika amri zangu.
mtazishika amri zangu. Yesu asemi ili niwapende shikeni amri zangu. Hapana, hiyo sio Biblia inavyosema. Hasemi ili niwapende shikeni amri zangu. Anasema mkinipenda ninyi, maanake mimi nimewadhihirishia upendo, nimewafia msalabani, nimeokoa na ukombozi mkuu ambao hamkuweza kugharimia. Sasa nyinyi, ili muonyeshe upendo wenu kwenu, zishikeni amri zangu, si ili niwaokoe, lakini kwa sababu nimewaokoa.
Amen.
Yaani mmeelewa wachache, itabidi niregelee hiyo, maanake hizo amina zimekuwa kidogo. Yesu kwa sababu ametuokoa, ametuvutia, ametuondoa gizani, anasema nyinyi mkinipenda mtazishika amri zangu, si ili niwaokoe, lakini kwa sababu tayari nimewaokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo yeyote ambaye anaendesha maisha yake na kufuata maagizo ya Yesu Kristo hafanyi hivyo ili aokolewe, anafanya hivyo kwa sababu ameokolewa.
Hallelujah.
Kwa hivyo asikupoteze mhubiri wako, asikupoteze mtu yoyote ya kwamba sheria za Mungu hazipo, hazijalishi ziligongomolewa msalabani. Hapana, zipo, zipo kabisa. Actually Luka 16 nadhani 13 kama sijakosea, hebu angalia kama ni hiyo 16:17, Luka 16:17. Hivi ndivyo Mungu anavyosema, Luka 16:17. Hebu soma twende.
Lakini ni vyepesi zaidi
Lakini ni vyepesi zaidi,
mbingu na nchi vitoweke
yaani ni rahisi mbingu na nchi zitoweke, ni rahisi sana. Mungu anasema ni kitu cha dakika moja mbingu na nchi ziondoke, lakini nini ni ngumu? Soma.
kuliko itanguke nukta moja ya
Kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Ni rahisi mbingu na nchi kuondoka, lakini sheria ya Mungu kuondoka, hiyo haiwezekani kabisa, wapenzi. Kwa hivyo sikiliza, Yesu hakugongomelea sheria 10 za Mungu msalabani, hapana. Unakumbuka nikizungumza mwanzo wa ubiri nilikwambia nachagua maneno yangu kwa makusudi. Nilikwambia Mungu alimpatia Musa sheria akaziandika kwenye chuo. Zipo sheria mara mbili katika Biblia, nisikilize kwa makini. Kuna sheria 10 za Mungu, amri zake, na kuna yale maagizo ambayo Mungu alimpatia Musa. Hatuna muda uturuhusu, lakini ukiangalia Biblia kwa karibu itakwambia amri za Mungu zilikuwa 10, sheria alizompatia Musa zilikuwa nyingi. Utagundua amri zile za Musa ziliandikwa kwenye kitabu, za Musa ziliandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Utagundua za Musa ziliwekwa kando ya sanduku la agano, za Mungu ziliwekwa ndani ya sanduku la agano. Kwa hivyo zina tofauti kabisa. Sasa Yesu alipokufa msalabani, wacha ni overdo my statement, kuna sheria ambayo aliigongemelea. Ni sheria gani? Iliyokuwa inazungumza kuhusu kafara, iliyokuwa inazungumza kuhusu masikukuu, iliyokuwa inazungumza kuhusu kwenda Yerusalemu mara tatu kwa mwaka. Hizo zilikwisha, maanake kafara kamili ilitundikwa msalabani.
Amen.
Lakini amri 10 za Mungu zinabaki kuwa milele, maanake hizo ni chapa ya tabia ya Mungu, haziondoki, zinasalia pale.
Amen.
Kwa hivyo marafiki wa Mungu hawataogopa sheria za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Yeyote aliye rafiki wa Mwenyezi Mungu hataogopa sheria za Mungu. Hebu msikie Yesu tena, Yohana 15:14. Tulikuwa tumesoma 14:15. Sasa tusome 15:14. Msikie Yesu akizungumza tena. Yohana 15:14. Teremka chini twende. Biblia inasemaje?
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Mukitenda niwaamuruyo.
Mkitenda ninayowaamuru, yaani mkifuata maagizo yangu, ninyi mmekuwa marafiki zangu. Ndivyo Yesu asemavyo. Asemi ili mimi niwe rafiki yenu, anasema ili ninyi muwe marafiki zangu, nitaona hivyo kwa nyinyi kutenda mambo ambayo nimewaamuru. Sikiliza, ni jukumu moja kupiga hatua kuja kwa Yesu Kristo, lakini kipindi kingine tofauti kuwa na mwendelezo wa kutembea na Yesu Kristo. Kwa hivyo unapokuja kwa Yesu Kristo, amua pia kuendelea kutembea na Yesu Kristo. Na njia moja kuendelea kutembea naye kama rafiki ni kufuata maagizo yake. Amri zake 10 amezipeana ziwe mwongozo, amezipeana ziwe ni taa, amezipeana ziwe ni kioo kutuongoza katika maisha haya. Kwa hivyo marafiki wa Mungu hawataogopa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Marafiki wa Mungu hawatakuwa na wasiwasi wa sheria za Mungu. Lakini unajua kinachomfanya shetani alete uzushi huo wa kuiondoa sheria ya Mungu katika picha, na wengi marafiki wanaogopa kugusa pindo, yani wanaogopa kuongozwa na sheria ya Mwenyezi Mungu. Shetani anajua ni mchezo gani anaocheza. Sikiliza Biblia, Warumi 7 mstari wake wa 7. Twende Warumi 7 mstari wake wa 7. Twende kabisa, teremka chini usikie jinsi Biblia inavyosema. Warumi 7 mstari wake wa 7. Sawa?
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Je, Torati ni dhambi?
Hasha!
Anasema hapana, sio dhambi.
Walakini singalitambua dhambi
Anasema singeweza kutambua dhambi ila kwa sheria.
ila kwa sheria.
Tulia hapo. Mchezo ambao Ibilisi anaocheza na sheria ni kwamba anataka kuondoa kitambulisho cha dhambi. Na unajua akifaulu kuondoa kitambulisho cha dhambi, ameondoa maana ya ukombozi. Kwa sababu kama sheria hakuna, hakuna dhambi. Kama dhambi hakuna, hakuna haja ya ukombozi. Kama hakuna haja ya ukombozi, hakuna haja ya Yesu Kristo. So unaona, dhamira ya shetani ni kumpotezea Yesu katika taswira ya watoto wake. Manake mahali hakuna sheria, hakuna kosa. Labda nikuwapatie mfano ambao tunaelewa vizuri. 2019, 2020 kulikuwa na corona. Sheria ilikuwa inasema ya kwamba tuvae barakoa. Unajua saa hizi hakuna polisi anaweza kuja kutushika hapa kwa kuwa tuna barakoa. Unajua kwa nini? Hakuna sheria inayomruhusu kutushika kwa kutovaa barakoa. Haipo hiyo sheria. Hakuna polisi anaweza kutushika saa hizi kwamba saa moja tumepatikana nje, maanake hakuna sheria ya curfew tena. Lakini kipindi kile kulikuwa na sheria kwamba mida ya saa moja kila mmoja ndani, barakoa lazima, social distance lazima. Mahali kuna sheria kuna dhambi, mahali hakuna sheria hakuna dhambi. Kama imeeleweka, rusha mkono wako wa kuume juu namna hii. Amina. Kwa hiyo shetani anapoiondoa sheria, azma yake kubwa ni kuondoa hitaji lako la Yesu Kristo. Anataka aondoe hitaji lako la Yesu Kristo. Samahani kwa kusema hili, unajua juma hili la pili maneno mengine nitasema yatakuwa magumu kidogo, lakini yatakusaidia. Na ndio maana kwa sababu amefaulu kuondoa sheria, ninaweka neno kufaulu kwenye manukuu, amefaulu kuondoa katika sekta fulani fulani. Sasa injili imepotea. Badala ya kusikia injili ya kuondoa katika dhambi na kuingiza katika uzima, naisikia injili ya kututajirisha, injili ya kutuendeleza, injili ya kupanua mipaka. Kwa nini? Hakuna haja ya Yesu, sheria haipo. Sheria haipo. Kwa hivyo kwa nini tukwambie umpokee Yesu na sheria haipo? Yesu aligongemelea msalabani. Kwa nini tukwambie uishi maisha ya utauwa na sheria haipo? Shetani ni mjanja. Nilikwambia chunga kumpa nafasi. Lakini jioni hii ya kipekee najua hapa uwanjani Mbuyuni na katika sehemu hii ya Customs, marafiki wa Yesu wananisikiliza na wataamua kuanza kuenenda sawia na sheria ya Mungu kwa neema yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu ikuongoze, ikuongoze hatua kwa hatua, maanake hiyo sheria ipo. Yakobo 2:12 anasema hivi, Yakobo 2:12. Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Yakobo 2:12. Biblia inasemaje?
Semeni ninyi na kutenda kama watu
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Kwa hivyo hata katika hukumu ya Mwenyezi Mungu kipimo ni sheria yake. Inaitwa sheria ya uhuru, na ni ya uhuru kweli. Imagine Mungu akisema usiue, inatupatia uhuru wa kuishi maisha pasipo hofu ya kupoteza maisha yetu. Akisema usizini, inatupatia uhuru wa kutokuwa na wasiwasi wa mipango ya kando. Sasa Mungu anasema kipimo katika hukumu yake ni sheria. Wapenzi, je, unampenda Yesu Kristo? Je, umevutiwa na upendo wake mkuu wa ajabu? Yesu usiku anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Yesu anasema kama wewe ni rafiki yangu nitaiona kwa namna unavyozifuata amri zangu. Nasikiliza, ninajua inaonekana swala gumu, lakini nakuahidi tunayaweza yote kwa yeye Kristo atutiaye nguvu. Sisi ni wadhaifu, lakini yeye ana nguvu. Sisi hatuwezi, lakini yeye anaweza. Na udhaifu wa nguvu yake, samahani, inatimilika katika udhaifu wetu. Tukijiachilia kwake, Yesu Kristo anatupatia nguvu ya kuyafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuishi maisha ya utauwa, ya utakatifu ukimruhusu Yesu ili kwamba akuongoze. Na jioni hii Yesu anasema kama unanipenda zishike amri zangu. Na kuahidi siku hizi za mwisho, mchungaji alizungumza kuhusu kwamba Mungu ana waaminifu wake. Ni kweli, hata siku hizi za mwisho tunazoishi, Mungu atakuwa na waaminifu wake katika swala hilo pia. Maanake Ufunuo 14:12 inasema, niruhusu ninukuu kwa sababu ya muda, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hatimaye siku za mwisho kutakuwa na watu waaminifu kwa sheria za Mwenyezi Mungu. Shetani asikushawishi ya kwamba sheria za Mungu haziko. Shetani asikushawishi ya kwamba haiwezekani kuongoza maisha yako na sheria zake. Hapana, shetani asikushawishi ya kwamba neema imetosha tu. Sikiliza, neema ya Mungu ni uweza wake kukusaidia kuitunza sheria yake. Fungu letu la mwisho, kama si la pili la mwisho jioni hii, Tito 2. Sikia jinsi Paulo anavyozungumza kuhusu neema. Tito 2 mstari wake wa 11. Tito 2 mstari wake wa 11. Biblia inasemaje? Wanakuwa wanapoanza kuja kwa utaratibu sasa. Tito 2 mstari wake wa 11. Biblia inasemaje?
Maana neema ya Mungu
Maana neema ya Mungu
iwaokoayo wanadamu wote
iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
imefunuliwa,
Maliza nayo.
nayo yatufundisha kukataa mabaya
Hiyo neema ambayo imefunuliwa kwetu inatufundisha kukataa mabaya, sawa, na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukilitazamia tumaini lenye baraka. Nitalizungumzia hilo, twende
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Asante.
Amen.
Kazi ya neema ya Mwenyezi Mungu, sikiliza, ni kutuhakikishia kwamba imetupatia uwezo wa kukataa dhambi, uwezo wa kuishi maisha utauwa, uwezo wa kuishi maisha makamilifu. Na sikiliza, Yesu alipoangikwa pale msalabani, alipotamka kwamba imekwisha, alikuwa anatangaza ushindi wa kuishi maisha ya kushinda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Haupaswi kusumbuliwa na dhambi, haupaswi kuhangaishwa na dhambi, kwa sababu Yesu tayari amepeana nguvu ya ajabu katika damu yake na kwa neema yake kuifuata sheria yake katika neno lake. Marafiki wa Mungu hawataogopa. Sikiliza, hawataogopa marafiki wa Mungu kugusa pindo, hawatakuwa na wasiwasi. Naweza kujipanga tu waimbaji. Marafiki wa Mungu hawatakuwa na Wasiwasi wa kuifuata sheria ya Mwenyezi Mungu, kufuata maagizo yake, hawatakuwa na wasiwasi huo. Na najua wewe ni rafiki ya Mungu. Najua wewe ni rafiki ya Mwenyezi Mungu. Amua kuongozwa maisha yako na sheria zile ambazo Mungu amezipeana, na neema yake inakutosha. Kwa hivyo kukubali ni bora afanye mapenzi yake na wewe. Waimbaji wanapoimba sasa, tafakari ili kwamba nikualike katika ombi jioni hii ya kipekee. Karibu waimbaji. Amina. Kwa nini sasa marafiki wote wa Yesu, marafiki wenzangu, kwa nini wasisimame kwa ujasiri? Wanaosema kwamba Yesu, tunajivunia kuwa na wewe, tunatamani tutembee na wewe kwa maagizo. Na hao marafiki wasongee karibu zaidi sasa. Hao marafiki wanaosema kweli Yesu ametukomboa, ametukomboa na tupasa tufuate amri zake. Upendo wake unatuvutia tu. Karibu sasa, tusongee karibu sote. Amina. Amina. Tumtumikie daima Yesu Kristo. Ametuokoa bure bure kabisa. Je, usiku huu kuna mwingine ambaye angependa kujitoa kwa Yesu Kristo? Je, usiku huu kuna mtu angependa kujiunga na wale ambao wanaanza maisha mapya na yupo katika mkutano huu? Je, kuna mtu angependa kumpokea Yesu usiku kama Bwana Mwokozi wa maisha yake? Kama upo katika kusanyiko anasema mimi nami mhubiri, mimi nami nataka nimpokee huyu Yesu, nitembee na yeye, na upo hapa, njoo kwa ujasiri. Wewe tembea, unisongea hapo karibu, natamani nikushike mkono. Nasema mimi nataka nimpokee huyu Yesu. Njoo, njoo, njoo sasa. Wapo ndugu zako tayari wamejitoa. Je, ungependa kujiunga na wao usiku wa kipekee ya kwamba nawe uyatoe maisha yako kwa Yesu Kristo? Tembea uje, tembea uje kwa ujasiri, tembea uje pasipo hofu, tembea uje pasipo kuwa na wasiwasi wote. Yesu ndiye anakuita wewe, njoo pasipo hofu, pasipo hofu yote. Tembea uje, uje sasa. Amina. Njoo, njoo, Yesu anaita. Njoo, Yesu anaita. Njoo, njoo kabisa. Tembea uje kwa Yesu aliyekukomboa, huyu anayetaka utembee na yeye katika maisha mapya haya. Njoo kwa ujasiri sasa. Njoo kwa ujasiri pasipo hofu, tembea uje. Natamani kujitoa kwa Yesu Kristo maisha yako, njoo. Tembea uje sasa. Amina. Usihofu, Yesu akikuita yeye atakuongoza. Tembea tu uje. Hawezi juta kutembea na Mwokozi.
Anakuita, Yesu anakusihi. Haujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako na ungependa kufanya hivyo usiku huu, tembea kwa ujasiri uje sasa. Njoo, wenzako tayari wapo wengi tu ambao walijitoa jana, juzi na ile siku nyingine. Jiunge na wao pia, njoo sasa kwa ujasiri. Waimbaji wakimaliza tutakuwa tukiomba. Njoo kwa ujasiri, tembea uje, yatoe maisha yako kwa Yesu Kristo. Unaogopa, mwambie ndugu yako akulete. Unahisi woga, mwambie nipeleke, natamani kwenda. Wewe njoo, njoo kwa Yesu. Tembea, njoo. Tembea uje sasa kabisa na ujasiri. Amina, tunajivunia Yesu na huyu Yesu anatulinda daima. Jina lake na litukuzwe kwa sababu ya hiyo. Kuna wale ambao walikuwa wamejitoa siku za nyuma, sijui kama leo wapo. Tunatamani tuombe na nyinyi tena jioni hii, ili kwamba shetani asipate nafasi ya kuwashawishi vinginevyo. Mungu awapatie ukingo wake. Sijui kama leo wapo kati ya kusanyiko wale ambao walikuwa wamejitoa jana na juzi. Naweza kupiga tu hatua mbele uje tuombe nawe. Mungu akubariki dada. Je, kuna wale wengine ambao walikuwa wamejitoa jana juzi, wapo leo na wangependa kuja ili kwamba tufanye maombi na wao? Na je, kuna mwingine ambaye angependa yeye kujiunga wakati huu aje? Tunapoinamisha vichwa na kufumba macho, tunakupatia nafasi ya kukuja na wewe. Tunapoinamisha vichwa na kufumba macho sasa, tunapoomba, tunakupatia nafasi wewe ya kupiga hatua ya imani kuja kwa Yesu Kristo. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya ukombozi huu mkuu na wa ajabu, ambao hatima yake ni kwamba marafiki ambao wamekuchagua, unasema tumekuwa marafiki zako kama tunafanya yale ambayo umetuagiza tuyafanye. Jioni hii tunakusia kwamba katika udhaifu wetu wa kuyafanya mapenzi yako, nguvu yako ikaweza kudhihirika. Utineemeshe tukaenende katika kuyafanya matakwa yako Yesu Kristo, ili kwamba tuwe miongoni mwa kundi ambalo linaandalika kwa sababu ya ufalme wako ambao umekaribia. Asante kwa sababu ya wale wachache ambao wamejitoa jana, juzi, na hata dada ambaye amepiga hatua kuweka hakikisho la hatua ambayo aliichukua jana. Yeye naye tunamkabidhi kwako jioni hii ya kipekee, ukamwekea ukingo wa kipekee wa malaika wako watakatifu. Roho yako Mtakatifu akazidi kumwelekeza katika njia za haki. Ibilisi mwovu shetani atakapotafuta upenyo wa kumshawishi vinginevyo, apate ukuta wa moto ambao ni wa malaika wako watakatifu umefanya mazingira katika maisha yake. Wale wengine wote ambao hawapo hapa kwa leo, Yesu Kristo ambao alikuwa amejitoa, popote walipo, maagano yao ukayafunike na kuyatia muhuri kwa damu yako ya thamani. Tutokapo sasa, utubariki, utupatie kufurahi, uturegeshe tena kesho majira kama haya kusikia kutoka kwako. Ndivyo tuombavyo kwa imani, na kila mmoja aseme amina. Amen. Amen. Asante. Mungu awabariki, muwe na usiku mwema. Karibuni kesho tena mida ya jioni, tutakuwa hapa tena kwa mara nyingine. Asante.